Yani narudi zangu kijijini nikaendele kukata mkaa. Mwenzenu maisha haya mama siawezi. Bora nirudi zangu kijiji. Ya unaitwa Best Nasso Diego Power Ninja. Bwana natazama PTV Tanzania. Hii ni ya wajanja wewe.
Hatimaye mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy ameamua kuweka wazi kwamba ameshamsurprise, ameshamjengea mama yake mzazi mjengo huo. Mtazamaji, kama mnavyoona gorofa hilo la kifahari ambalo mwanamuziki Harmonize amemjengea mama yake mzazi, mama mzaa chema, mama Konde huyo, mama Rajabu amejengewa mjengo na mwanamuziki Harmonize. Japo kumekuwa na maneno mengi sana kwamba mwanamuziki Harmonize hajali wazazi wake, lakini sasa hivi Harmonize ameamua kuweka wazi kwamba anawajali wazazi wake, ndio maana ameposti gorofa hilo kwa ajili ya mama yake mzazi. Na Harmonize anasema kwamba sasa hivi halewi pombe, hanywi pombe, ndio maana ameamua kumfanyia mambo mazuri mama yake mzazi. Kwa hiyo nikaona nimtafute hapa MENEJA Dingano, ameonaje ama atuambie kiundani zaidi nini ambacho kimepelekea ama kimechangia mwanamuziki Harmonize kuweka wazi gorofa hilo ambalo amemjengea mama yake mzazi. Twenzetu hapo tukapiga story na MENEJA Dingano. Karibu sana MENEJA Dingano, uzungumze na PTV Tanzania kuhusu Harmonize kumjengea mama yake gorofa hilo linaloonekana mbele yako mtazamaji. Twenzetu hapo.
Hata wewe vile vile PTV ukipata hela basi mwanahabari uonyeshe bana mjengo bi mkubwa. Sio kuonyesha nyumba za watu.
Harmonize baada ya kuweka wazi ule mjengo wa mama yake, Harmonize aliandika maneno pale chini akasema kwamba sasa hivi sinywi pombe, sasa hivi sio muda wa kulewa, ni muda wa kufanya mambo mazuri kama hivi, kuweka wazi mijengo ya wazazi. Ni kweli kwamba Harmonize alikuwa analewa, sasa hivi ameacha?
Wewe ukiwa unalewa, ukiwa unavuta, ukiwa unafanyaje, ukishapata hela kumbuka wazee. Hizo ni starehe zako. Kila mtu ana starehe zake. Unaweza ukapiga mtungi na familia ikaenda safi. Kikubwa familia iende sawa tu. Hizo ni starehe zako, sisi familia wala zisituhusu. Hata wewe au mimi leo hii mitungi yangu wala familia wala iwahusu. Kasri, amkwambia ile kasri la bi mkubwa.
Kasri hilo.
Hata yeye siku mambo akiwa mabaya anarudi pale pale.
Jengoni.
Ndo raha ile.
Jamani nimefulia.
Kama sababu ya maisha. Kesho na kesho kutwa anarudi mjengoni na mjengo kama ule pale safi tu. Anachukua rumu yake, maisha yanaendelea. Sisi kwa tatu pale. Moja sijui afanya kazi, moja sijui familia. Inaonekana pale kama ile ni kama anataka kuweka familia yake, yaani anataka kuirudisha familia yake kama Wahindi. Sababu lile jengo kubwa. Lile kasi itakuwa la bi mkubwa, huku itakuwa family, huku ndugu na jamaa. Maisha yanaendelea safi kabisa. Mjengo mkubwa babu kama wa Kihindi ule. Kwa hiyo anataka kukusanya familia yake kae sehemu moja. Ile anachokipata kipeleka basi wote wanapata. Sio mmoja yuko huku, mmoja yuko huku, mmoja yuko huku, hataki mambo hayo. Kwa hiyo alichokifanya kwangu mimi the best kwa msanii wangu. Shout out, nimependa sana.
Shout out
Wewe mjengo mkubwa sana ule, bonge la jengo.
Fence kubwa nini?
Sasa nyumba ile inajengwa kule Sitoholi. Aha, ya mjini itakuwaje? Ala. Acha babu. Sisi hatufeki maisha. Wao tuambia nyumba yangu nimejenga milioni 400, baada ya wiki mbili, baada ya mwezi ukuta unaanguka. Unakumbuka siku ile nyumba ya Madale. Anatuambia amejenga milioni 400 baada ya siku mbili tatu. Oh. Sasa mjomba, nyumba milioni 400 ukuta unaanguka. Unaanzaje kuanguka ukuta? Eh? Kwa hiyo mambo ya kukopi kopi hadi maisha asilia, maisha ya kawaida kabisa, Makonde ya mambo ana. Nimependa alivyoonyesha watu mjengo wa mama yake, nimependa anachokifanya, Mungu ambariki, amrahisishie, maisha yaendelee, amalizie mjengo, mambo mengine yaendelee.
Harmonize muda mwingi sana anatoa zawadi kwa wazazi wake. Tuliona mwaka jana Harmonize alimzawadia mama yake ndinga aina ya hali ya new modern kabisa. Upendo kama huu wa mwanamuziki kwa wazazi wake, mwaka jana alimzawadia ndinga, lakini pia miaka kadhaa imepita Harmonize alishawahi kumzawadia baba yake ndinga na mama yake. Unadhani upendo kama huu unaleta picha gani labda kwa vijana wa sasa ambao wengine wanapata pesa wanachezea, wanashindwa kuwasaidia wazazi?
Kipindi cha sala aliwapa ndinga.
Kipindi cha sala
Tena akawapa ndinga. Nakumbuka mama alipewa hali ya new model nyeusi, baba alipewa Noah Alphard.
Sababu mzee alihitaji Noah kwa sababu ya shughuli zake za, unajua mzee ana madrasa chuo, kwa hiyo alihitaji Noah kidogo kwa sababu ya vijana wake. Kama akialikwa sehemu kwenda kupiga dufu kidogo, mambo ya kuloana kuloana kidogo, kwa ile Noah inamrahisishia. Kwa hiyo mwenyewe anakuwa kwenye hali ya mbele na vijana kadhaa wale, kwa wanafunzi wenye akili akili, unajua kuna wanafunzi wana nyota nyota kadhaa, alafu wengine wanaingia kwenye Noah msafara huu kama Konde Boy tu.
Unakumbuka kauli ya mzee wa Mwanza H Baba? H Baba alisema kwamba Harmonize hajali wazazi wake, na sasa hivi Harmonize ameshaweka wazi mjengo. Labda H Baba naonaje sasa?
Hawa wanabaki kwenye media tu, ndio wale wale mnyama wa Easter halafu na mnyama asilia. Kwa hiyo kuna watu maisha yao wanaanika kwenye Instagram, kwenye media, halafu na maisha binafsi. Kwa hiyo huyu unanitaja hapa, huyu maisha yake ni ya Instagram na media. Sawa? Mambo maisha binafsi hana hela. Ila maisha ya media huko kutukana tukana watu hayuko sawa. Lakini maisha mtaani, kula zege, kula pizza, labda kali jodo 150,000, hana hiyo hela. Ila kutukana watu yuko tayari. Kamtukana Diamond wewe, sasa hivi kule kule. Hata kama mimi ningekuwa domo, nitakusample tu.
Labda huu mjengo shilingi ngapi bwana umegharimu? Huu mjengo labda bei gani imetumika hapa, kwa sababu naona mjengo umepaa hewani huu.
Upande wetu hatunaga muda kuwadanganya mashabiki. Sitaki kujua hilo swala. Siwezi kukuambia kiasi gani japo kama nafahamu. Lakini haina maana hata kama mashabiki bana ule mjengo milioni kadhaa itamsaidia nini? Kilichomsaidia ni kuona mjengo, Mama Konde anajengewa, watu wameenjoy, full stop. Lakini hata kama nikataja gharama, si so wale ambao tunaanza kuwadanganya mashabiki.
Sawa. Unafahamu kabisa kwamba Tanzania wapo wasanii ama wanamuziki wengi sana, lakini hatuoni wasanii wengine wakiweka wazi mazingira yao ya nyumbani. Wasanii wengine wanaogopa kuweka wazi huko kwao. Msanii anashindwa kumuonesha hata mama yake, msanii anaogopa kumuonesha hata baba yake, lakini msanii huyo akiwa mjini hapa anashaini kweli kweli. Unadhani wasanii kwa nini wanaficha ficha wazazi wao? Msanii anaficha ndugu, ndio hivyo hivyo.
Nimekuambia kuna mnyama wa Easter, alafu na mnyama wa msituni. Kwa hiyo maisha ya Easter na maisha ya media ndio hayo unayoniuliza. Ila kuhusu nyumbani hamna change. Change za hapa mjini zinaishia kwa watoto wa kike tu. Wigi, simu kali, wakipanga panga vibanda vibanda vyao Sinza washamaliza maisha. Nenda kwao sasa. Nyumba iko hivi inaenda kuanguka. Bi mkubwa akipiga simu apokelewi. Bi mkubwa jiko la moshi. Akiwasha moshi hapa nyumba mzima moshi tupu. Huko mjini hapo umevaa au sema una jinsi kali na laba kali na simu kali. Mimi bana, mimi bana. Tunawajua, tunawachola. Wako wengi tu. Tukisema tuwaorozeshe hapa tutagombana.
Kwa hiyo kuna watu wengine mama anateseka kijijini, lakini wewe huko mjini una shine.
Watu wana vipato vya hela mjini hapo unajua. Lakini wazee wao wanaishi shida.
Baba anateseka.
Baba anateseka, mama anateseka. Hata akiomba 5,000 halutumiwi. Unajua zile?
Mvua zikinyesha ndo kama hivyo changamoto, mvua nyumba zinavuja.
Ila wakiumwa tu wanapelekwa huko huko. Sasa sijui anaenda kulala sehemu gani? Anaenda kuugulia huko huko. Mvua ikinyesha na ananyeshewa.
Labda ni mambo gani ambayo muda mwingi yanachangia vijana kujisahau kimaisha?
Wazee wa zamani wanakuambia 90% ya maendeleo ya mtoto wa kiume yanaharibiwa na mtoto wa kike. 10% peke yake ndio imebaki ya kufanikiwa. Ukimwona Harmonize na mambo kama haya pale, unaona force upate vitu kama vile pale, sasa mambo zako kashafanikiwa. Hiyo ile pale akitaka milioni 10 anapewa. Tena angalia chini ya kitanda huko. Kuna laba tu moja imefungwa burungutu kanachukua na ndondoka. Hapo hajaenda benki. Akitaka 5, akitaka 2 anapewa. Mtoto kapewa range. Haya, dingano sasa. Unataka umpate mtoto kama yule, ujaenda kulima korosho. Sasa je?
Mazito haya.
Lazima kwa hiyo unaishi kutokana na kipato unachokipata. Sasa wabongo wengi hawaishi hivyo. Mbongo wengi akipata 10,000 anataka kuishi kwa 30,000, akipata laki anataka kuishi kwa milioni 1, akipata 200,000 anataka kuishi kwa 800,000, akipata milioni 1 anataka kuishi kwa milioni 10. Sasa hayo ndo maisha ambayo yanatukost wabongo.
Vijana wa sasa.
Tuna force kuishi kama Platnumz, tuna force kuishi kama yao, kama Harmonize, ni vitu ambavyo haviwezekani, wala washatoboa. Unaona bana? Akichukua mwanamke akimpa milioni 10, 5, 2, hawezi kufulia yule, ana vyanzo vingi vya hela hawa wasanii wetu. Au sio bana? Hata sisi huko mtaani sasa. Nataka wigi, unaanza kujiuliza sasa. Lini vipi tu sasa hivi mtu anataka wigi? Lini tena? Wewe unataka vitu vizuri.
Nataka wigi.
Mama yuko saluni hapa anaambiwa hii haijatosha change. Bana ongeza mzigo ule, mzigo asubuhi kidogo ule. Vipi?
Watakuja akina Konde Boy wanakuambia sisi tunaunga mandinga tu, wewe umetuma laki unataka change, au sio bana? Wenzako watu 500,000 kwenda saluni, yani akafanya kila kitu cha mwili na change ikiwa yake, atume ndugu zake huko.
Anafanya finishing.
Nakumbuka mara ya mwisho DC ajifaa anampa mke wake milioni 2 ya kusuka. Change ndio bakia atumie ndugu zake. Nya. Tamasiala nini? Zile milioni 2 kwa zinapatikana kule kwenye kukoa. Sasa hivi hamna kitu. Amekimbilia kwa yao, anapiga piga kelele kule ili mambo yaende. Hapo ndo mjini. Kwa hiyo maisha kujichanganya. So kwa hiyo 90% vijana tunafeli kwa sababu ya chuch cons. Watoto wazuri kutaka kushindana na wazee wetu, kutaka kushindana na matajiri, kutaka kushindana na wenye hela.
Ngoja kwanza, mapenzi yanachelewesha mafanikio.
Yeah, of course, kwa sababu change unazozitoa kila siku kwa mpenzi wako, zile change itakuwa ziwekwe sehemu ili uweze kufanya mafanikio.
Kwa hiyo ukiwa unahonga honga, maana yake mafanikio lazima ufeli.
Kama unaonga hela na kaaja ndani. Eti leo ametaka 50,000, mama yake anaumwa. Kesho anataka 30,000 akalipe umeme. Kesho anataka 300,000 kodi ya nyumba. Au sio bana? Hiyo 300,000 atakwambia kwa mwezi analipa 100,000. Wewe itabidi utoe 300,000 mwanaume. Miezi 6 600,000. Sasa hivi kidogo njaa kali, mwenye nyumba achukua 300,000 au 200,000 kwa mwezi. Sio mbaya, maisha yanaendelea. Gesi imeisha ndani. Sawa bana. Maji. Kila wiki, kila simu zikitoka, ni anataka simu. Wigi yale lotion zile soft soft za kuweka mwili kwenye hali yake, ili hata wewe ukiwa naye uenjoy. Sio umeelewa? Shughuli ndio inaishia hapo. Kwa hiyo baada ya mwaka ukizingatia, ukipiga hesabu zako, hata kiwanja una. Hela yote kachukua Fatuma. Kwa mwaka kama milioni 9 ukipiga hesabu zako. Wewe unapata kwa siku 40,000 30,000. Una meki. Unasikia simu tu. Na ukumeki huko kote ukipata simu ya nyumbani ushtuke. Ila baby. Baby.
Bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, nadhani kabisa umeenjoy mahojiano hayo na meneja Dingano. Amezungumza vitu vingi sana kwenye PTV Tanzania channel yako ya kijanja kabisa. Unafahamu kabisa meneja Dingano hanaga mbambamba, yeye ni kutema cheche cheche ambazo mtazamaji unaenjoy kabisa. Nadhani huyu ndo meneja ambaye muda mwingi sana anaongea fact, anaongea madini ambayo yanayojenga wasanii, lakini pia wadau mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava Tanzania wanajifunza vitu vingi sana kupitia maneno haya ya meneja Dingano. Asante sana bwana meneja.
Shukrani. Tuko pamoja.
Yani narudi zangu kijijini nikaendele kukata mkaa, mwenzenu maisha haya mama siawezi. Bora nirudi zangu kijiji. Ya unaitwa Best Nasso Diego Power Ninja. Bwana natazama PTV Tanzania. Hii ni ya wajanja wewe.